Tukiwa ndani ya wiki ya sheria ikiongozwa na idara ya mahakama hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, jopo la mawakili, wanasheria, waendesha mashtaka, mkuu wa dawati la jinsia la polisi Kiteto, ustawi wa jamii na TAKUKURU wakitoa elimu ya sheria kwa jamii.
Mtoto wa mtaani ni mwanafunzi anakuja,
Nasibu Heri, miaka 18, mkazi wa Kibaya, amejikuta mikononi mwa jeshi la polisi Kiteto kwa tuhuma za kumrubuni mwanafunzi wa shule ya sekondari Kibaya kisha kujihusisha naye na vitendo vya ngono.
Watoto wetu wanashindwa kusoma kwa sababu ya jamii zinazowazunguka. Binti anasema anataka kuacha shule, kufuatilia huku na huku, kuna watu wako nyuma yake, vijana wanamrobu asisome. Na waonya watoto wangu wa kike.
Wakati jamii ikielekezwa kupatiwa elimu ya sheria katika wiki ya sheria, mzazi wa mwanafunzi huyo hapa akajitokeza mbele ya jopo hili
Hata mimi sasa hivi sina amani kabisa, yani mpaka nakuwa nalia kweli, yani naomba yani mnisaidie kama serikali iweze kufuata tu mkonga, maana mimi nahangaika kumsomesha mtoto huku, yeye anakuja kusumbua mtoto asisome shule. Itakuwa sasa naumia sana, naumia sana yani hapa, yani siwezi hata kuongea kabisa. Yani naomba, yani naomba kabisa yani.
akishauri namna bora ya kufuatilia sakata hili. Hakimu wa mahakama ya wilaya ya Kiteto Mosi Sasi
Utaratibu uliopo kisheria wa namna gani mtu huyu anaweza akafikishwa sehemu husika na taratibu zingine za kisheria zikafanyika. Kwa kuwa mmemwandaa na uko na watu wako, lakini hapa na mwendesha mashtaka, nina mtu wa dawati. Binti umesema amebaki ofisini kwa sababu ni mtoto, nimeamua kumweka kule, sio mbaya. Lakini vyombo husika sasa vitaanzia hapa ambapo kawaida ni kumpeleka polisi, taratibu za kipolisi zitafanyika.
Hakikisha usijiunge na magrupu ambayo yanakupelekea kwenda kufanya makosa ambayo hayastahili, hasa ya ulawiti. Muepuke sana magrupu, na hii kuna kitu inaitwa homosexual. Nafikiri mnaweza mtafundishwa tu hata na walimu wenu.
ni mwanafunzi anakuja kupractice, yani kwa wenzie, unaona eh? Kwa anaileta ile tabia, ameshindwa kusema, anaileta kwa wanafunzi wenzie. Kwa hiyo mnakuwa sasa ile tabia anahamishia shuleni ya kulawiti.
nao baadhi ya wanafunzi wa shule sekondari Kibaya baada ya kupatiwa elimu hiyo.
Haya mafunzo yatatusaidia kwa sisi watoto wa kike, kwa sababu watoto wa kike tunapoto vijana wa bodaboda tunakuwa yani wanatutishia, tunawaogopa.
Dada zetu wasio wanashawishika kwa vitu kama hivi. Unakuta mdada labda kapendwa afu anapewa labda simu.
Tupo katika wiki ya sheria ambayo jamii inaendelea kupata elimu mbalimbali. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.